Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 24 hadi wa 26, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Musa ni nani? Musa katika Biblia inamuelezea tangu kuzaliwa kwake. Biblia inamuelezea Musa katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, samahani, katika kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza na sura ile ya pili. Sura ya kwanza inaeleza maandalizi ya mwanzo na mazingira, inayachora mazingira ambayo Musa alizaliwa. Lakini sura ya pili inaelezea tukio la kuzaliwa kwake na jinsi ambavyo Mungu aliruhusu Musa akahifadhiwa katika mazingira ambayo hayakuwa ya kawaida. Kitabu cha Kutoka sura ile ya pili, neno la Mungu linasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mingapi? Akamficha miezi mingapi?
Tatu.
Mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi na akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule anafanya nini? Analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akawa mwanawe. Akamwita jina lake nani? Akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Musa, Biblia inanukuu tena habari ya tukio lake la kuzaliwa kama tendo la imani katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Musa ni nani? Musa ni mtoto aliyezaliwa kwa makusudi maalum sana ya ukombozi wa watu wa Mungu. Kwa hiyo Musa hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Ewe mzazi, unapozaa mtoto hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Wakati mwingine hukuitegemea ile mimba, unazaa halafu unatangazia umma, unasema sikutazamia, halafu mtoto anapitia mateso. Wakati wengine wanaopitia mateso ya kukosa mtoto wanahangaika, wewe unazaa mtoto uliyemzaa katika mazingira magumu, halafu unamuita mateso.